Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu Baba kwa ajili ya asubuhi nyingine ya leo, na ninaomba kabla hujaenda kuketi tukaweze kuinamisha vichwa vyetu na kuweza kumwambia Baba asante, tunakushukuru kwa ajili ya kibali ambacho umetupa tena leo. Asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya uzima, asante kwa ajili ya upendo wako. Baba, tunakushukuru. Asante umetupa kibali hata asubuhi ya leo kuwepo hapa katika jina la Yesu. Baba, tuseme nini mbele zako? Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega. Umetupa utulivu asubuhi ya leo kwa ajili ya kusikia kutoka kwako, sio sisi kusema kwako. Tunaomba basi saa hii Roho Mtakatifu akachukue nafasi, akapate kunena na roho na nafsi za watu wako. Baba, roho ya uponyaji ikashuke katika maisha yetu. Ninakaa pembeni na kumkaribisha Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuongea na vyombo hivi ambavyo Bwana umeviandaa asubuhi ya leo. Nena katikati yetu Baba, tufundishe matendo makubwa ya kutisha. Utukufu wako kadhirike. Tuonye, turekebishe, tusaidie. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na sote tuseme amen katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi tafadhali. Basi asubuhi ya leo tutaenda kuangalia somo ambalo sio dogo, lakini ni somo la msingi sana kwenye maisha ya Mkristo yoyote yule. Ni somo ambalo linaitwa nguvu ya ukiri wa ndani, au kwa lugha nyingine nasema ni mnyama aliye ndani yako. Kuna mnyama ambaye niliongea Ijumaa habari zake, ambaye anakaa ndani ya mwanadamu yoyote, au ameokoka au hajaokoka, awe vyovyote, ni mnyama ambaye nikasema inahitaji discipline ya tofauti kumzuia. Huyo mnyama huwa hapendi kusikiliza, ni mjeuri, ana kiburi, ni mtu hatari. Anaitwa mnyama. Ni mnyama ambaye afugiki, na ili kuweza kumfuga unahitaji neema ya Mungu ya namna ya tofauti. Na mtumishi wa Mungu Yakobo amemweleza kwa undani sana kuhusu mnyama ambaye anakaa katika maisha ya mwanadamu. Na huyo mnyama, mtumishi wa Mungu Yakobo anasema kwamba anaweza kuharibu maisha au akajenga maisha, lakini Mithali pia ameeleza vizuri juu ya mnyama huyo ambaye ana uwezo wa kukupa raha au kukupa shida. Ana uwezo wa kuharibu maisha ya watu au anaweza kutengeneza. Ni mnyama hatari kuliko mnyama yoyote umewahi kumsikia duniani, lakini bahati mbaya ni mnyama ambaye anakaa katika mwili wa binadamu. Na maandiko yanasema wazi kwamba mnyama huyo hana mfupa. Hana mfupa na yuko katika mwili wa binadamu. Na kila saa anapenda kunywa maji. Na kila saa anapenda kupiga kelele. Mnyama huyu ukimweza, utaweza kuwa na ushindi katika maisha yako yote. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 3, ile sura ile mstari kuanzia mstari wa 3, sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema, ndugu zangu, msio walimu wengi, mkijua kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajikwaa sisi sote pia kwa mambo mengi. Mtu asijikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu. Kwa mnyama huyo anaitwa ulimi. Anasema katika kunena, awezaye kuzuia mwili wake wote kama kwa lijamu. Angalieni, twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii, hivi twageuza mwili wao wote. Tena angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini, na kuchukuliwa na upepo kali, zageuzwa kwa usukani mdogo sana, kokote na kuazimia kwenda nahodha. Vivyo hivyo ulimi ni kiungo kidogo, na ujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa. Na ulimi nao ni moto, ule ulimwengu wa uovu, ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi. Uwasha moto mfululizo, moto mfululizo maumbile, na uwashwa moto wa jehanamu. Maana kila aina mnyama na ya ndege na vitambaavyo na vitu vyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu. Wanyama wote wamefugwa, bali ulimi hakuna awezaye kuufuga. Na uovu ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletao mauti.
Kwa hiyo tumhimidi Mungu Baba yetu, na kwa hiyo tawalani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Je, chemichemi ya jicho katika jicho la moja hutoa maji matamu na maji machungu? Ndugu zangu, je, mtini unaweza kuzaa zeituni na mzabibu kuzaa tini? Kadhalika chemichemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu, na aonyeshe kazi katika mwenendo wake mzuri, katika upole na hekima? Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi miongoni mwenu, msijisifu wala msiseme juu ya uongo juu ya kweli. Anaelezea kuhusu kiungo kidogo kinaitwa nini? Ulimi. Kwamba kumbe maisha ya mwanadamu yote, ukijua siri ni kubwa sana, yamefichwa katika ulimi. Ulimi ndio unaweza kukupeleka mbele, kurudisha nyuma. Nakumbuka kijana mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi. Aliamka asubuhi ameenda kazini, bosi wake akamuita. Akamwambia, mjinga sana, kwa nini hujamaliza hii kazi vizuri? Yule kijana alikuwa na cheo kikubwa, alikuwa na nafasi kubwa, na asubuhi ile yule bosi wake alimwambia, we mjinga sana, kwa nini hujamaliza kazi hii? Akamwambia, bosi, unanitukana mimi mjinga? Akampiga kofi bosi wake ambaye ndo alikuwa mkuu wa kampuni. Jinga na wewe, huna akili. Akamtukana matusi mengi sana. Bosi alivyoona hivyo, akaamua kumfukuza kazi yule kijana. Alikwenda makanisa yote unaweza kuyajua, hajawahi kupata kazi. Alikwenda mahali kote kwa sababu ya ulimi. Kwa mtumishi wa Mungu Yakobo anasema kama una uwezo wa kuzuia ulimi, wewe ni mkamilifu. Mtakatifu ni mtu ambaye anajua aongee nini wakati gani. Kuna lugha tunasema hivi, say what you mean and mean what you say. Before you speak, make sure that your brain is in the gear. Don't speak when your brain is out of gear. Ndicho tulichoongea. Sasa asubuhi ya leo kuna ulimi wa ndani na ulimi wa nje. Kabla ulimi huo hujasema, kuna ulimi mwingine ambao unatoka ndani, ambao tunaita kwamba ni mtu aliyeko ndani. Anaongea na yeye. Nilikwambia wiki iliyopita kwamba kuna mtu ambaye kaa chumbani kwake peke yake, anajitukana mwenyewe. Mimi mjinga sana. Mimi sina akili. Anaanza kulia, anajiona mbaya, anatamani awe kama fulani. Anatamani afanane na mtu fulani. Mpendwa, wewe umeumbwa kwa namna tofauti jinsi ulivyo. Wewe ni mtu wa muhimu sana na ni mashuhuri kwa jinsi ulivyo. Huna haja ya kufananishwa na mtu mwingine. Ujue yule mtu unayemuona kwa nje yuko hivi, ana mateso gani ndani yake. Ujue yule mtu unayekutana naye kati ya asubuhi au jioni, ujui ana nini anakipitia. Kwa usiseme nifanane na fulani, ningekuwa mrefu leo au ningekuwa mfupi leo, ningekuwa mwembamba leo, ningekuwa mnene leo. Mpendwa, kuwa kama ulivyo, mshukuru Mungu kwa jinsi ulivyo. Anasema usifike hatua ukatoa maji, ulimi huo huo ukatoa uchafu huo huo ukatoa chakula, ukala chakula. Ina maana wewe unaweza kuwa choo na huo ukawa ndio unalia chakula. Haina kitu kama hicho. Anasema haiwezekani jambo hili likatokea, kwamba mti ambao umeupanda wa mwembe ukazaa zabibu au mti wa zabibu ukazaa maembe, hakuna. Lakini ulimi una uwezo wa kufanya hivyo. Kwa maana kwamba tunatakiwa kucontrol ulimi kwa namna yote. Kama ni gharama ya kuvuta, kama ni jam tunafunga kwenye farasi, basi na ulimi ufunge lijamu. Kama kuna kitu cha kufanya ni ulimi. Lakini sasa naongea habari za ulimi wa ndani. Huu ulimi wa nje sio tatizo sana, ni wa msingi, lakini mpaka umekutana na watu ndio unaweza kufanya. Lakini kama hujakutana na watu unaweza usiutumie. Lakini ulimi, mtu wa ndani huyu, huku ndani kuna kitu kinaongea na wewe. Kataa, ondoka, chukia. Kuna watu wanaongozwa na mood asubuhi mpaka jioni. Leo najisikia vibaya kweli, sijui kwa nini najisikia vibaya. Mpendwa, hilo ni pepo. Usiongee na ulimi wako wa ndani. Wewe sema tu kwamba, anasema kwamba Biblia inasema kwamba furahini katika Bwana siku zote, nasema furahini. Upole wenu ujulikane na watu wote. Msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kunini? Kusali, kuomba na kunini? Na kushukuru. Haja zenu zijulikane na Mungu. Kwa hiyo ukiona your mood inside, hiyo ndio mtu anayeongea mood yako ya ndani nakwambia wewe mood yako leo haijakaa vizuri. Don't listen to your mood. Usisikilize mood yako. Sikiliza neno la Mungu linasemaje kuhusu ile mood. Kwa kelele ya ndani inatokana umejenga na nini huko ndani. Sasa naomba niongee na wewe kama Mkristo. Mkristo yote baada ya Yesu kufa msalabani aliachiliwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Unapokuwa umejazwa Roho Mtakatifu, kinachokaa ndani yako sio wewe tena bali nani? Roho Mtakatifu. Hebu tusome maandiko. Naomba tuangalie kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 14. Nitaanzia mstari wa 15. Sikiliza kwa makini.
Yohana Mtakatifu sura ya 14 kuanzia mstari wa 15. Maandiko yanasemaje? Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha nyinyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo ulimwengu haunioni, bali nyinyi mnaniona, kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile nyinyi mtatambua kwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yesu yuko ndani ya Baba, Baba yuko ndani ya Yesu, na Yesu yuko ndani yetu. Kwa sisi ndani yetu kuna mamlaka ya Mungu halisi. Nilikufundisha au tuliongea wiki iliyopita tukasema kuna kitu kinaitwa oracle. Oracle ni madhabahu. Na kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani ya mwili huu ambao ni uharibifu, ina maana sisi ni madhabahu ya Mungu kwa ajili ya utukufu wake. Alichokifanya Kristo ni kutubadilisha kuwa madhabahu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa unatakiwa ndani yako umsikilize sana yule mtu anakaa ndani. Kuna mtu wa ndani ambaye anakuongoza katika yote na katika kweli yote. Huyo ni Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu sauti yake sio ya hasira. Aongei kama mimi ninavyoongea. Anakuonya, mwanangu, amka uombe saa 7 usiku na umelala saa 5. Ah, bwana usingizi. Mwanangu, amka uombe. Amka uombe. Ngoja kidogo, hebu vuta shuka kidogo, dakika 5 tunalala. Amka uombe. Roho Mtakatifu hawezi kuendelea, anakuacha. Unalala, kesho naamka, vita vinaanza. Niombeni, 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 niombeni. Tukuombee nini mama? Kumbe umeyataka mwenyewe. Unaenda kukaa sehemu, Roho Mtakatifu anachukua Biblia kasome. Soma Biblia. Ah, bwana nitasoma baadaye. Unachukua Biblia unakaa nayo pembeni, unaangalia angalia. Unashangaa umechukua simu unaangalia, unaanza kuwasha muziki. Mara umepitiwa sijui unaangalia kitu gani. Mpendwa, haipaswi kuwa hivyo. Roho Mtakatifu anakuongoza katika kweli yote. Kila mara anaongea na nafsi yako kukwambia kuhusu mambo ya Mungu. Roho Mtakatifu hawezi kukwambia, unasikia sauti akwambia wewe unajua ni mjinga sana. Au unaenda kwenye kioo, nilikwambia juzi, unaanza kujisema, ah, sasa mimi mbona mbaya hivi? Roho Mtakatifu atakwambia umeumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Utasema mimi ni mjinga sana. Anasema wana akili njema wote waaminio Bwana Yesu. Kwa hiyo sauti ndani yako, na hiyo sauti inajengwa na jinsi ambavyo umejaza nini? Neno la Mungu. Ndio maana Biblia inabidi uisome kila siku. Mtu ambaye asomi Biblia ashiki mistari. Biblia ni kushika mistari. Nikuuliza leo una mistari mingapi ya Biblia unaweza kuisoma kuisema bila kuangalia Biblia? Wangapi wanaweza kusema mistari? Mstari gani unaweza kusema? Hata mmoja tu. Yaani Biblia yote hii. Je, kuna mstari gani unaweza kusema kwa kichwa? Yaani kama ulivyoandikwa na usikosee. Kwa hiyo inabidi tupate changamoto kwamba ni muhimu sana kuweza kushika maneno ya Mungu ndani ya akili yetu. Ubongo hatujapewa kwa ajili ya kusoma shule tu, hatujapewa kwa ajili ya kufikiria, tumepewa kwa ajili ya kukumbuka neno la Mungu. Unapoliingiza neno la Mungu katika moyo wako, Roho Mtakatifu anakukumbusha wakati unapolihitaji. Kwa hiyo ni muhimu sana tukaweza kufika hatua ya kujawa kwa wingi, neno la Mungu lijawe kwa wingi katika mioyo yenu, ili msiweze kumtenda Mungu dhambi. Nimeliweka neno lako katika moyo wangu nisikutende dhambi. Kwa sababu ndani yako kuna mtu anaongea, kuna mnyama mwingine ambaye ni ulimi huwezi kuona, ulimi wa kiroho. Kuna ulimi unaona wa mwili ambao ni wa hatari, nimeshakwambia. Na tumejifunza sana namna ya kuzuia na kuweza kufanyia kazi au kurekebisha au kusimamia ulimi huu unaonekana kwa macho. Lakini kuna kaulimi kamekaa ndani ya moyo wako, ndani ya nafsi yako, ambako kamejificha, ambako kanahitaji pia uwe na discipline. Na hiyo discipline inajengwa na neno la Mungu. Mpendwa, kuna watu wanasema nikajisikia moyoni mwangu nifanye vile au nikafanye kitu fulani. Mwingine alikuwa anataka jambazi, akasema nikataka kuvunja nyumba, baadaye nikataka kuua mtu. Nikasikia mtu ananiambia ua, ua, nikachukua kipanga nikamkata shingo.
Sauti ya ndani, lakini kilichokuwa ndani sio Roho Mtakatifu, kilikuwa ndani ni nini? Roho wa Shetani. Kwa ndani yako kunaweza kuwa na roho wa Mungu au kuwa na roho wa nani? Wa Shetani. Sasa jitahidi sana kumheshimu kama ni roho wa Mungu, kwa sababu roho wa Mungu akikwambia mara ya kwanza, akikwambia mara ya pili, kuna usikii, anakuacha. Holy Spirit is a gentleman. Roho Mtakatifu wa Mungu ni mtaratibu. Roho Mtakatifu wa Mungu sio dikteta. Ukiona leo anakuambia nikasikia kitu analazimisha, fanye. Ukiona unalazimishwa mpendwa, sio Mungu. Mungu halazimishi. Mtu anaambiwa kwamba nikampenda yule mtu nikataka kuolewa naye, nikasikia kitu ananiambia olewa pesi, olewa pesi, olewa pesi. No, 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 sio Mungu huyo. Mungu is a gentleman. Mungu hachelewi wala hakawii. Ana muda wa kuweza kufuatilia mambo ili ufike katika hatua ya kumjua na kumjua sana katika jina la Yesu. Mpendwa, kuna sauti nyingi za nje, lakini pia kuna sauti nyingi za ndani. Za nje ni mahubiri tunayopata. Hapa napoongea na wewe ni sauti ya nje nakwambia kitu. Unapokuwa unaongea katika sehemu fulani unasikiza mahubiri au nyimbo za dini, ni sauti ya nje nakwambia kitu. Lakini ile sauti ya ndani huwa hatujajengwa misingi ya kusikia. Kuna masikio ya ndani pia. Ninapoongea hivi kila mtu anajua kuna wakati mmoja au mara mbili kuna kitu kimeongea naye ndani. Akisikiki lakini anasikia kuna kitu kinaongea naye. Ila mara nyingi tunasema kwamba mara nyingi pamoja kwamba tunasema sauti ya Kristo, maana Roho wa Kristo anakaa ndani yenu. Biblia inasema kwamba Roho wa Kristo, nitamleta Roho. Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo, kwa jina lingine anaitwa Roho wa Kristo. Kwa yule Roho wa Kristo, Biblia inasema kwamba atawakumbusha yote. Kwa hata asubuhi ninapokufundisha kuna kitu kitakukumbusha wakati unafanya maamuzi fulani kwamba kuna siku uliambiwa kitu fulani. Kumbuka yale maneno yatakaa ndani yako na kuweka muhuri katika maisha yako. Ndio maana Biblia inasema kwamba msiache kukusanyika kama ilivyo kawaida ya watakatifu. Ila mpendwa, ni lazima utambue mtu ambaye asikii sauti ni mtu amekufa kiroho. Ninarudia, mtu ambaye asikii sauti ya ndani ni mtu ambaye amekufa kiroho. Kwa muombe Baba, naomba nipate sauti ya ndani, nahitaji kuisikia sauti ya ndani. Roho Mtakatifu nisaidie nipate kusikia sauti ya ndani, kwa sababu sauti ya ndani ndio nguvu yako wewe kutoka hatua ulionayo kwenda hatua nyingine ya utukufu zaidi. Pamoja na hayo, kuna mambo matatu ya kuwa makini kuhusiana na sauti ya ndani. Kuna mambo matatu ya kuwa makini kuhusiana na sauti ya tatu. Nakumbuka mtu mmoja alisikia sauti ya ndani ikimwambia ua watoto wako wote. Akachukua panga akaua watoto wake wote, wakamfunga jela. Alipoulizwa akasema kuna sauti ya ndani ilimwambia. Mpendwa, sauti ya ndani ambayo haijasimama katika misingi ya Mungu. Sauti ya ndani lazima isimame katika misingi ya neno la Mungu, sio Mungu. Kwa siku zote pima sauti ya ndani kama je katika misingi ya Biblia. Mwingine anasema nikakuta sauti ya ndani inaniambia nenda kaibe ile meza. Nikaenda nikaiba, watu wakanikamata. Lakini kuna sauti ya ndani iliniambia, na mimi niliamua kuitii sauti ya ndani. Sauti ya ndani ikaniambia nikaibe TV. Mpendwa, wizi sio sauti ya Mungu. Mwingine anasema nikamtamani yule binti, sauti ya ndani ikaniambia simtongoze. Mpendwa, huyo sio Mungu. Kwa sababu Mungu hajakuita kwa ajili ya uovu. Mungu amekuita kwa ajili ya mema. Sauti ya ndani inaweza kukwambia kitu. Nikaamua nidokoe mboga au nidokoe chakula. Ni kwamba ni sauti ya shetani hiyo, sio ya Mungu. Kwa sauti ya ndani lazima iendane na neno la Mungu. La pili, sauti ya ndani haipaswi kuleta hofu. Ukiona sauti inakwambia mtu anakuwa na hofu na mashaka, inakutisha kwamba nenda luka pale, pita pale, ukipita pale ukifanya utakufa, inatisha. Hiyo sio sauti ya Mungu. Sauti ya ndani lazima inakuwa ni sauti ya upole, sauti ya ustaarabu na sauti ya Mungu. Haikulazimishi, haijengi hofu. Ukiona hivyo sauti ya ndani inajenga hofu, ujue kwamba hiyo sio sauti ya Mungu. Jambo la tatu, sauti ya ndani inathibitishwa na ndoto na neno la Mungu. Mara nyingi niambia watu siku zote kwamba ukiona maisha yako ya ndoto yamekufa, ujue mlango wako wa ufahamu umefungwa kiroho. Kwa sababu kupitia ndoto ndio Mungu anafunua mambo mengi katika maisha ya binadamu. Kwa jitahidi sana kuweza kusikia ndoto. Kwa sauti ya ndani inathibitishwa na ndoto, sio vinginevyo.
Mpendwa, Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, lakini aliondoka duniani akaacha vitu vyote duniani, hajarudi tena. Lakini Yesu anatuambia kwamba mtakuwa na mimi, yuko na sisi saa zote, muda wote yuko na sisi. Anasema mtakuwa na mimi daima, yuko na sisi saa zote. Lakini Biblia inasema kwamba ninaondoka mimi, sitawaacha peke yenu, nitamwachia nani? Nitawachia Roho Mtakatifu. Na ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 14 inasemaje? Hebu tusome. Warumi ile sura ya 8 mstari wa 14. Warumi 8:14. Biblia inasemaje? Inasema, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea roho iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanya wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Maana tuliteswa pamoja naye ili tuweze kutukuzwa pamoja naye. Mpendwa, ukiwa mtoto wa Mungu ni lazima utasikia sauti ya Roho Mtakatifu ndani yako ikithibitisha yale ambayo Mungu amekusudia kuyafanya katika maisha yako. Siku zote jifunze kusikia sauti ya Mungu ndani yako, kwa sababu itakusaidia mambo mengi. Lakini nimekuonya kwamba uwe makini, kwa sababu sauti ya Mungu wakati mwingine inakuwa ni sauti ya adui. Watu wengi wamefanya mambo ya ajabu. Kuna mtu anaitwa Kabotele, mnamsikia? Mmeshamsikia? Kabotele alikuwa Uganda kule. Aliua watu zaidi ya 100, walichoma kanisa moto. Lakini juzi nimesikia kwenye taarifa habari, kuna mchungaji mmoja Marekani anauza tiketi za kwenda mbinguni. Amesema Mungu ameongea naye, anauza $1,000. Yuko Zimbabwe au Marekani. Kwa washirika wametangaziwa na washirika wameanza kununua kwamba mwezi huu mwishoni anategemea kwenda mbinguni, na ameambiwa na Mungu kwamba kuna ndege itashuka, lakini kila tiketi ni shilingi ngapi? $1,000, shilingi milioni 2. Na washirika wamemwamini mchungaji wao, wameanza kuchanga. Zaidi ya washirika 30 wameshachukua kwa dola shilingi 30,000, na serikali imemkamata kwa sababu huyo ni mwizi. Yeye anasema alisikia sauti ikimwambia. Kwa nataka tu ujue kwamba kuna sauti na sauti. Sio sauti zote zinatokana na Mungu. Sauti nyingine ni za adui kwa ajili ya kuweza kuharibu. Maandiko yanasema yeye ajuae kutenda mema asipotenda ni dhambi. Kitabu cha Yakobo sura 4 mstari ule wa 17. Sisi ni watoto wa Mungu. Roho Mtakatifu akituambia jambo kupitia sauti ya ndani tukashindwa kulitenda, maana yake kwamba tunatenda nini? Dhambi. Yakobo 4:17. Yeye ajuae kutenda mema asipotenda kwake huyo ni nini? Ni dhambi. Mpendwa, ukisoma kitabu cha Kumbukumbu ya Torati ile sura ya 28 inasemaje? Labda tusome Kumbukumbu ya Torati ile sura ya 28, utaelewa maana napokuambia kuna mtu wa ndani ni sauti ya msingi sana kuweza kuelewa. Vinginevyo matatizo mengi ya watu yanatokana na kutosikia sauti ya ndani. Hebu fikiria, Abraham asingeamua kutii sauti ya Mungu, ingekuwaje? Abraham asingeamua kutii sauti ya Mungu, ingekuwaje? Ina maana angekuwa anabangaiza mpaka kesho. Angebaki katika nchi yake pale pale, na tusingekuwa na kitu kinaitwa taifa la Israeli mpaka leo. Kwa watu wengi wameshindwa kusikia sauti ya Mungu, wameishia pabaya. Mtu mmoja alisema sehemu ambayo ina utajiri mkubwa duniani ni wapi? Mnajua? Sehemu ambayo ina utajiri mkubwa duniani kupita zote ni wapi? Yaani kuna utajiri mkubwa wa dhahabu, wa fedha, wa mambo mengi ni wapi? Duniani sehemu gani ambapo kuna utajiri mkubwa? Na huko katika kila nchi ni wapi? Mnajua? Kila siku mnapita sehemu nyingine, ni wapi? Makaburini. Kuna watu ambao wangetengeneza dunia hii wangekuwa marais. Kuna watu ambao wangekuwa waimbaji wakubwa. Kuna watu ambao wangekuwa wana utajiri ambao wakulisha dunia nzima, wamekufa. Kwa utajiri ule umekufa pamoja nao kwa sababu walishindwa kusikia sauti ya Mungu. Hebu chukulia jitu kama Abraham.
Angezikwa vile vile na sauti ya Mungu ambayo ilikuwa ndani yake. Ina maana ni tajiri mkubwa, taifa kubwa limezikwa pamoja na sauti ile. Ina maana Abrahamu angeshindwa kusikia sauti ya Mungu, angeachana na mke wake Sara. Abrahamu angeshindwa kusikia sauti ya Mungu, asingekuwa na mtoto wa ahadi anaitwa nani? Isaka. Abrahamu asingesikia sauti ya Mungu, Yesu asingezaliwa. Kwa sababu kutoka kwa Abrahamu ndio kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Ndio maana Biblia inasema habari za utii. Sasa watu wanadhani utii lazima ashuke malaika. Mpendwa, kwa sasa hivi sahau kuhusu kushuka malaika. Sauti yako ya ndani, Roho Mtakatifu ndani yako ataongea na wewe na kukupa maonyo kuhusu maisha yako. Sikiliza kwa makini. Kumbukumbu ya Torati 28. Sikiliza. Itakuwa, mstari wa kwanza, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizavyo leo, ndivyo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Na baraka hizi zote, naomba tafadhali unasoma Biblia tunapokuwa tunasoma pamoja, nasaidia kwa sababu kusoma Biblia inakusaidia kupiga mstari na kujua nini cha kukumbuka. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, na uzao wa wanyama wako na mifugo, maongeo ya ng'ombe wako wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele zako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele zako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa kati taifa tukufu kama alivyokuwa pia utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia yake. Na mataifa yote duniani watakuita, watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe mwingi wa heri, wingi wa heri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako na mifugo na uzao wa nchi yako na nchi Bwana aliyomwapia baba yako Abraham, baba zako, kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nao ni mbingu, na kutoa mvua ya nchi na nchi yako kwa wakati wake, na kubarikia kazi yote ya mikono yako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala sio mkia, nawe utakuwa juu tu wala huwi chini. Utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizavyo hivi leo, kuyaangalia kuyafanya, msipogeuka kwa maneno niwaamuru leo kwa lolote kwenda mkono wa kuume wala kushoto, na kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Baraka hizi zote, kuwa kichwa, kukopwa sio kukopa, kubarikiwa kazi za mikono yako, kubarikiwa watoto wako na uzao wako, kubarikiwa familia yako, maadui zako kupigwa, na mengine mengi ambayo ni baraka zaidi ya 16 zinatokana na kitu kimoja. Mstari wa kwanza, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Kwa kuna kusikia alafu kuna kusikia kwa bidii. Sasa hapo ndio watu wengi wanasikia. Sio kwamba wasikia. Hata asubuhi leo tunapokuwa naongea, watu wengi wanasikia, lakini bidii iko wapi? Je, utakumbuka ambao unaambiwa? Ndio bidii. Utakaposikia kwa bidii, baadaye unakaa chini unaanza kukumbuka, leo nimefundishwa kitu fulani, ngoja nikipitie tena upya. Hii kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 20 naomba nikielewe. Ndio bidii hiyo. Utakaposikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, anasema ndipo. Sasa sikiliza kwa makini, anasema kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yake nikuagizao leo. Kwa kuna swala la kusikia sauti, kuna swala la bidii, kuna swala la kutunza maagizo. Kwa asubuhi ya leo, Mungu anatamani akuinue pale ulipokwenda kwenye utukufu mwingine, lakini inahitaji ujifunze namna ya kufungua chemba ya ndani, namna ya kufungua chemba ya ndani kabisa, ili kuweza kusikia sauti ya Mungu, sauti ya Mungu. Musa alisikia sauti ya Mungu ikimwelekeza kutoka nchi ya Misri. Emfikiria asingesikia, angeamua kuachana nayo. Nini kingetokea? Ina maana ingekuwa tatizo. Mpendwa, unatakiwa kufanya kitu kimoja ambacho kinaitwa Kigiriki Pisteo. Unatakiwa kuamini. Ndio maana mwaka huu tunapoenda mwaka 2022 kama huduma tunasema ni mwaka wa mafanikio. Lakini ili upate mafanikio unatakiwa usiogope, amini tu. Ile sauti inaongea na wewe ndani ikithibitishwa na neno la Mungu, amini tu. Mambo yatakuwa hata kama unavyodhani, vitu vinaweza kubadilika. Lakini naomba nikwambie, utakaposimama na usiogope, Mungu atakusaidia kuweza kushinda. Ile sauti inaongea na wewe ndani ni ya muhimu sana kwa ajili ya kukusaidia kwenda hatua moja kwenda nyingine. Nakumbuka hata kwenye mtihani mimi wakati fulani ile sauti tena ilikuwa inanisaidia kuchagua majibu A, B, C. Sauti inaniambia andika B. Najiuliza mbona sio yenyewe ni B. Nashangaa jibu likitoka ndio nimefaulu. Kwa sababu kuna mengine hayawezekani. Kuna mengine unakuwa unajua. Kuna wakati unafika tu unashangaa swali huna, lakini unaambiwa tunaenda kwenye ukurasa fulani. Unaingia, unasoma, unashangaa umepata. Au wakati unasoma unakuta kesho yako kuna mtihani. Unaambiwa chukua kitabu fulani. Unaenda kusoma kile kitabu. Ile kesi ambayo kwenye kitabu kile na majibu yake ndio inatoka kama ilivyo kwenye nini? Kwenye mtihani. Sauti inakwambia kitu. Kuna sauti inaitwa sauti ya Mungu ambayo inatembea na wewe, inatembea na wewe kwa ajili ya kufanya tofauti na kusaidia wewe katika maisha yako. Mpendwa, Yesu Kristo Mnazareti alikuja atupe uzima. Hem, tusome kitabu cha Wakorinto sura ya 3 mstari wa 17. Wakorinto wa kwanza, wa pili sura ya 3 mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17. Naomba nisome katika jina la Yesu. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17. Maandiko yanasema, basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Unapoweza kusikia sauti ya Mungu ndani yako, uhuru wako unapatikana kwa sababu hiyo, kwa sababu palipo Roho wa Mungu, hapo ndipo Mungu aliporuhusu kuwa na uhuru. Na Roho wa Mungu hana nia yoyote ya kutaka kufunga, nia yake ni kukujenga. Mpendwa, ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 45 unaweza kudhibitisha hilo. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 45. Maandiko yanasemaje? Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Adamu alikuwa nafsi, sisi tumepewa Roho Mtakatifu. Huyu Adamu wa mwisho ambaye ni Kristo ni roho yenye kuhuisha. Kwa ndani yako, ile roho yako sio yenyewe tena, bali kuna nguvu ya Mungu katika maisha yako kwa ajili ya kuweza kuisha, kwa ajili ya kuweza kufanya maisha yako yakapende kwenye utukufu hadi utukufu mwingine. Lakini nimekuonya, watu wengi wanasikia sauti. Na mtumishi wa Mungu Paulo kitabu cha Korintho sura ya 13, Korintho wa kwanza 13, anasema kila kitu kinatoa sauti na kila sauti ina maana, na kila sauti, hakuna sauti ambayo ipo tu, kila sauti ina maana. Na kwa sababu hiyo sauti yako ya ndani ambayo haitamki kwa maneno ya kawaida, haina mifupa. Ndio nimekwambia kuhusu mnyama. Mnyama aliyoko ndani yako. Ngoja nikwambie kitu. Kama huyo mnyama ndani yako hajajengwa na neno la Mungu, huyo mnyama ni ngumu kufugika. Hiyo sauti ya ndani kama haijajengwa na neno la Mungu, utashangaa umechukia mtu. Utashangaa umefanya mambo ya ajabu. Kijana mmoja nakumbuka tulikuwa tunasoma naye form 6 wakati huo, miaka ya zamani sana. Ni mpendwa mmoja. Alikuwa ameokoka, tunasali naye kwenye fellowship. Tukaamka asubuhi tukasikia habari amebaka mtoto, ilikuwa ni shule ya wavulana watupu. Amebaka mtoto wa form 1, alienda kulala naye usiku, jana yake akawa anamfundisha sijui nini hesabu. Usiku akaamua kulala naye kitandani. Asubuhi amefika akambaka yule mtoto wa kiume. Ni kijana ambaye alikuwa mtumishi. Kila mtu akashangaa, ilikuwa shock chuoni, shuleni wakati huo.
Tukaenda kumuuliza kama viongozi, bwana, imekuwaje unaenda kubaka mtoto? Akasema mimi sijafanya kitu kama hicho. Akatukwepa. Baadaye akabidi afukuzwe na shule kwa sababu ilikuwa imeonyeshwa wazi kwamba amebaka. Maana yangu ni nini? Anasema ukikaa naye chini anakuambia sauti ilikuwa inamwambia mbake, mbake, mbake. Sauti ni ya nani hiyo? Nimekwambia kuna mnyama ndani yako. Naongea habari za mnyama, linyama likubwa ambalo lina nguvu kuliko hata wewe mwenyewe. Likifanya maamuzi ya ovyo, unaweza kufanya vitu vya ajabu ambavyo hata shetani mwenyewe hawezi kufanya. Ni roho ambayo sio roho wa Kristo. Sasa huyu mnyama wa ndani yako anapaswa kuweza kung'arishwa na neno la nani? La Mungu. Lakini neno la Mungu peke yake halitoshi, kwa sababu neno la Mungu ni roho. Sijui unaweza kutambua. Nataka ujifunze kitu. Neno la Mungu ni roho. Kwa sababu ni roho, inahitaji Roho Mtakatifu kuweza kukumbusha neno la Mungu. Kwa sababu roho huwa haiandikwi kwa kalamu na peni na kalamu, inaandikwa katika wino wa kiroho. Kwa hiyo neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yako, Roho Mtakatifu atakuwa anakukumbusha yale maneno ya kiroho. Kwa hiyo itakufanya uwe unafanya maamuzi sahihi, unasikia sauti sahihi na unachukua hatua sahihi. Na mtu kama huyo atafananishwa na mtu aliyepandwa pembeni ya maji, ambaye kwa majira yake anazaa matunda yake mwenyewe, na kila alifanyalo litafanya nini? Litafanikiwa, kwa sababu ameamua kutembea na Roho mtoa uzima, ameamua kutembea na Roho ambaye habadiliki, ambaye ni Roho wa Kristo kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu amerudia tena mstari wa Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa kwanza, utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Lakini kitabu cha, ukisoma pale kwa makini ambao tumesoma tayari cha Yohana ile sura ya 14, labda niende sura ya 15 kwanza ili mnielewe. Sikiza kwa makini, mstari wa kwanza, 15 mstari wa kwanza, kisha tarudi 14. Anasemaje? Anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika nyinyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu hukusanya na kuyatupa motoni akateketea. Nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Kumbe ndani yetu kukiwa na neno la Kristo na Kristo akakaa ndani yetu, Roho wa Mungu akakaa ndani, lolote unaloomba, kujibiwa kwa maombi ni jinsi ambavyo umeweka vitu gani katika moyo wako. Sasa kuna tabia zitajidhihirisha. Kuna tabia za aina mbili. Utajua moyo wako huo ni wa Mungu au wa nani? Wa shetani. Hebu tuangalie kitabu cha Wagalatia ile sura ya 5. Nini kitakachotuonyesha kwamba sauti ya ndani yako ni ya kweli au kuna mtu anafanya mambo kama hayo, unajua sauti yake iliyoko ndani yake sio ya Mungu, ni sauti nyingine. Na anafanya mambo kama, unajua hii sauti inayotoka ndani yake ni sauti ambayo ni njema, ni sauti ya utukufu, ni sauti ya Roho wa Mungu, ni sauti ya Roho wa Kristo. Tuangalie kitabu cha Wagalatia, Wagalatia na sura moja tu, ile sura ya 5, Wagalatia sura ya 5, nitasoma katika jina la Yesu. Na naomba nianze mstari wa 22. Labda tuanzie kwanza mstari wa 18. Sikiza kwa makini. Mstari wa ngapi? 18. Yaani sura ya 5 mstari wa 18. Anasema, lakini mkiongozwa kwa Roho hampo chini ya sheria, bali matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana nayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Kwa unachokifanya kimatendo kitadhihirisha ndani yako kuna sauti gani inaongea na wewe. Tutaona matunda. Nasema ukikaa ndani ya Kristo na Kristo akikaa ndani yako, anasema mtazidi kuzaa. Unazaa nini? Matunda unayozaa yanatudhihirishia kwamba wewe una Mungu ndani yako. Sikiliza mstari wa 22, anasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Anasema na hao walio katika Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho, tuenende kwa Roho. Kwa mpendwa, huyo mnyama wa ndani tutaziona tabia anazodhihirisha katika maisha yako. Tabia zako zitatuonyesha kwamba mnyama wako wa ndani ni mnyama ambaye ameshakuwa afugiki au mnyama ambaye anafugika. Kuna mabadiliko yanategemewa kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani yako. Kuna wengi ambao zamani walikuwa wanasikia sauti, siku hizi hawasikii tena, imemute. Kwa nini? Kwa sababu walimkataa Roho Mtakatifu, walipingana naye alipoambia kwamba haya mwanangu, nenda kasome Biblia. Ah, bwana nimechoka, ngoja niangalie TV. Haya mwanangu, nenda kasome Biblia. Ah, ngoja nikapige story na watu. Haya mwanangu, nenda kaombe. Ah, ngoja nikalale kitandani kidogo nitafakari. Ah, umeambiwa uombe. Kwa Roho Mtakatifu kishamzuia mara ya kwanza, mara ya pili unakuwa na sababu, anaondoka. Pamoja kwamba ni mpole, lakini Roho Mtakatifu ana hasira. Anaondoka, anakuacha. Unabaki huna kitu ndani, unabaki unajiongoza kwa akili zako mwenyewe. Mwisho wa siku unafanya mambo ya ajabu ambayo yapo katika maisha ya mwanadamu. Kwa mtu wa ndani, huyo mnyama anapaswa kuwa na masikio yaliyotakaswa na neno la Mungu. Anapaswa kuwa na macho yaliyotakaswa, anatakiwa kuwa na midomo. Kwa unachokisema kinatakiwa kitoke katika utukufu wa mtu wa ndani ambaye matunda yake yanakuwa dhahiri katika mtu wa nje. Tuinuke tumuombe Baba. Tusimame twende tukaombe. Kwa leo somo letu lilikuwa naongea habari za mtu wa ndani. Na mtu wa ndani sio mwingine bali ni yule ambaye Roho Mtakatifu ambaye Baba alisema nitawaachia. Na kwa sababu hiyo ni muhimu sana tukapata kusikia kuhusu huyo Roho Mtakatifu na kile ambacho amekusudia katika